Tarehe 5 ya mwezi wa pili mwaka 2023 ndio sinema safi ambayo tunaitazama hii leo imetoka. Moja kati ya sinema bora kabisa kutoka Bollywood, na wala usisahau imewekwa maneno ya Kiswahili na Juma Khan Hau Chikongwe.
Leo tumepata wasaa ama nafasi hiyo muhimu kabisa ya kufanya mahojiano na DJ Juma Khan Chikongwe, huyo mtaalamu wa kutafsiri movie za Kihindi. Wengi mnazionaga huko the way zinavyokimbiza Kariakoo, lakini pia kwenye malibrary mbalimbali. Labda imekupa manufaa gani hii kazi yako ya kutafsiri movie za Kihindi ambazo sasa hivi zimesambaa Tanzania nzima, mikoani, vijijini, watu wanaenjoy kabisa kusikia sauti yako ukitafsiri movie hizi za Kihindi? Manufaa gani ambayo umeshapata mpaka sasa hivi kwa muda uliokaa kwenye kutafsiri?
Kwa sababu hii ndio kazi ambayo naitegemea. Maisha yote ambayo naishi mimi na familia yangu ni kwa sababu ya kazi hii. Kwa hiyo mimi naona nilipotoka na nilipo sasa kuna mabadiliko, na nahisi bado mabadiliko yatakuwa makubwa zaidi.
Kwa hiyo mpaka siku ya kwanza kabisa ambayo ulimpata mchumba ambaye ni shemeji yetu, maana yake sasa kutafsiri kulikupa mke.
Nimepata sio mmoja, nimepata wengi tu. Lazima niwe mkweli.
Unafuatilia PTV Tanzania.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo tumepata wasaa ama nafasi hiyo muhimu kabisa ya kufanya mahojiano na DJ Juma Khan Chikongwe, huyo mtaalamu wa kutafsiri movie za Kihindi. Wengi mnazionaga huko the way zinavyokimbiza Kariakoo, lakini pia kwenye malibrary mbalimbali movie hizo za Kihindi ambazo zimetafsiriwa na blaza hapa DJ Juma Khan, na leo anakwenda kuzungumza mambo mbalimbali kweli kweli kwenye channel yako pendwa kabisa ya PTV Tanzania. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba ungana nasi moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho tusikie mambo mengi kutoka kwa DJ Juma Khan, mtaalamu wa kutafsiri movie za Kihindi. Twenzetu hapo tupate mahojiano naye. Karibu. Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Shwari.
Shwari.
Za miaka.
Ah, tupo.
Hongera sana kwanza.
Nashukuru.
Sawa sawa. Bwana, leo PTV tumekuja kwako tuzungumze na wewe. Nadhani watazamaji wamemiss kweli kweli mambo mengi kusikia kutoka kwako. Kabla ya yote ningependa unipe tafsiri kidogo.
Tarehe 5 ya mwezi wa pili mwaka 2023 ndio sinema safi ambayo tunaitazama hii leo imetoka. Moja kati ya sinema bora kabisa kutoka Bollywood, na wala usisahau imewekwa maneno ya Kiswahili na Juma Khan Hau Chikongwe, mwamba mwenyewe.
Bwana, hongera sana mzee, hii kazi sio ya kitoto hii.
Kabisa.
Kwanza ulianzaje? Karibu.
Nilianza muda tangia niko mkoani. Maana mimi nimeanza hii kazi tangia mwaka 98.
98?
Yeah. Niko hapo nilikuwa nasoma, niko darasa la 6. Yeah.
Mkoani huko.
Hiyo kwa mkoani. Nilipokuja Dar huku ndo tukaanza hizi harakati za kurekodi. Yeah.
Unapoangalia na hapa ulipofikia sasa hivi, kitu gani ambacho kinakukumba zaidi kwenye hii kazi yako kubwa kabisa ambacho unaona kabisa da hili kama tatizo hili kwenye kazi yangu ya kutafsiri movie za Kihindi?
Muda mwingine sisi wenyewe kwa wenyewe watafsiri. Unajua kwenye kazi mara nyingi sana kazi moja mnaofanya wengi mkapendana inakuwa ngumu. Kwa hiyo hizo changamoto, lakini kwa sababu tumeanza sisi zamani, wao wengine wametukuta, huwa hatupati tabu na wala huwa haitusumbui. Wapo wanaosumbuka, lakini kwangu mimi hapana. Yeah. Kwa sababu najiamini, najua ninachokifanya. Kwa hiyo mimi kwangu naona hiyo wala sio changamoto, ila wapo wanaolia kwamba da, mbona kama ninarudi nyuma hivi. Yeah.
Niliona kauli fulani ambazo zinazungumzwa mtandaoni kwamba kuna baadhi ya watafsiri movie hizi za Kihindi kama wameingilia hivi kazi, kwamba yani wewe uko vizuri kuliko watafsiri wengine. Hii imekaaje kwako?
Yeah, unajua kwenye kazi kama hii, yani kazi zote unaweza ukawa unafanya kazi ukaifanya kazi vizuri, lakini kuna watu wakakaa kasema mbona kama mimi naweza kufanya kama yule, lakini asiwezi kufanya kama mimi. Kwa hiyo hao wapo, wala hatuwakwepi, wapo wengi tu, lakini sasa inabidi mtazamaji mwenyewe haangalie kwamba huyu na yule tofauti, na ndio maana bado kuna wengine tumedumu mpaka sasa, na bado wengine walikuja wameondoka. Wengi tu walikuja wameondoka, yani haifiki lile lengo ambalo yeye aliliweka, lakini sisi malengo yetu yako pale pale, na ndio maana tunaendelea kuishi hivi na kazi zetu.
Kuna wengine wameona kazi hii ni ngumu kweli kweli.
Wako wengi tu ambao walijaribu, lakini wakaona kwa staili hii kumpindua huyu jamaa au kumpindua labda mwingine, naona haiwezekani. Kwa hiyo mtu anaona ngoja nikafanye shughuli nyingine. Yeah.
Kwa hiyo kuna wengine ambao waliingia kwenye hii kazi ya kutafsiri movie za Kihindi, lengo wakupindue DJ Khan,
Wengi tu
mzime huyu.
na sio siku hizo tu, bado wapo na wanakuja. Kikubwa zaidi wewe mwenyewe ujue unafanya nini, na ndio maana mimi hawanisumbui.
Kwa hiyo kumbe unavyotafsiri movie za Kihindi kuna wengine wanaumia kwamba da, huyu jamaa mbona miaka yote ni yeye tu, kuna kumpoteza hapa.
Yeah, hiyo ipo. Yaani inafika wakati mtu unaumiza kichwa kwa ajili ya mwenzako. Kwa nini huyu jamaa kila siku akitafsiri picha inaenda sokoni? Tufanyeje? Wanajitahidi lakini mwisho wa siku wanakwama. Ndio basi inabaki kwa majungu tu, hivi na hivi hivi, majina yote wanakuita wewe. Ili mradi kukukatisha tamaa, lakini wewe ukiwa unajua unachokifanya, hiyo haiwi mbaya kwako. Yeah.
Labda ulishawahi kutafakari kwa nini mtu anapokuwa anafanya vizuri lazima maadui wanakuwa ni wengi sana? Yaani maadui wanakuwinda kweli kweli, unavyokuwa unafanya kazi vizuri, unapita hivi, unapita hivi, kazi inanyooka tu. Maadui lazima wawe wengi sana. Labda ulishawahi kutafakari shida ni nini?
Ukiona kuna mtu anakuwa adui yako, basi maana yake ni kwamba amejaribu kufanya kama wewe, ameshindwa. Kwa hiyo upande wa pili uliobaki sasa ni kukuchukia tu. Yaani sababu yake ya msingi hakuna, lakini kwa sababu ameshindwa kufika lengo lake kwamba wewe uwe chini afu yeye amekuja awe juu, ndio hapo sasa panapoanza kuwa huyu hivi hivi hivi, maneno kibao.
Kuna wengine huwa wana comment bwana, hapo bwana DJ kama umetuzingua hivi, hapo kama umesema uongo hivi. Naonaga zile comment kwamba da DJ hapo bwana kama umetupiga za kichwa hivi.
Yaani nakuaje kwenye picha hizi? Si picha hizi mara nyingi tunawapelekea watu wa Uswahilini. Yaani picha zetu sio usitegemee eti ataenda kuangalia mtu wa Masaki huko Sabei. Hilo hatujidanganyi, tunajua. Ndio kama unavyoona ma DJ wengi tunakaa huku mara Mbagala, mara Tandika, Yombo. Yaani kwa watu ambao tunafanana nao. Kwa hiyo ukiangalia mazingira yale una copy, unaona hii picha nikiitafsiri ngoja niwape hili, unawapa yale yale ya mtaani mengine unayachomekea. Kwa hiyo yanakuwa yanashika, lakini huwezi kusema kila picha uitafsiri umenyooka tu kama unaenda kupeleka Oysterbay, nani ataipenda? Sasa ile kidogo inakuwa. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba hili nalipeleka, kuna watu watasema huo hiyo sasa India kuna matitu. Umeona? Kwa hiyo hiyo ipo hiyo.
Naonaga zile comment, unasikia, bwana hapo umetuuza bwana.
Hiyo ipo, wala hatukatai. Mimi kila ninavyohojiwa lazima niseme ipo, lakini tunaangalia kwa sababu picha hizi tunazipeleka wapi. Kwa hiyo tunaangalia mazingira yetu ya Uswahilini na sisi tunaenda hivyo. Yeah.
Watazamaji ni vijana wa Uswahilini ndio wanaopenda sana hizi.
Kabisa. Yaani wengi ni huku kwetu. Mabanda umiza yote yako huku Uswahilini kwetu. Kwa hiyo unaangalia sasa mimi hii picha naipeleka Tandika. Watu wa Tandika walivyo ndo hivi. Naenda nayo hivyo hivyo.
Piga vionjo tu.
Ndio inavyokuwa yani.
Kionjo gani ambacho ulishawahi kukiingiza mle ndani kwenye movie ya Kihindi wakati na tafsiri kionjo hicho watu waka comment kweli kweli kwamba da hapa tumepigwa hapa?
Unajua muda mwingine mimi kwa sababu nimeshajiaminisha. Yaani wewe mwenyewe unajua tu kwamba hapa hii nimewaweka. Lakini mtu sasa kwa sababu ameshafly, wala hakumbuki kusema hapa huyu jamaa mimi alinipiga. Umeona inaenda hiyo. Kwa hiyo ikienda basi tena hiyo. Akikaa anasema huyu jamaa mbona kama hapa ameniacha. Lakini sasa ameshafly, kwa hiyo hawezi kutoa lawama tena.
Okay. Vionjo gani ambavyo muda mwingi unapenda kuvichomeka pale, kuvichombeza pale?
Kama picha za ngumi ndo hii mwamba huyu hapa. Ya, hii picha za ngumi hizi za kupigana pigana zile. Ukiweka mwamba huyu hapa basi watu wana yes mwamba huyu. So,
Ndio vionjo ambavyo muda mwingi unapenda kuvitumia kulingana na picha, lakini
kulingana na picha unakuta vinakutoka tu vinakuja vyenyewe. Yeah.
akili yako ikishachanganya.
Kishachanganya kwa sababu mwenyewe unajikuta mshabiki.
Kwa hiyo unaweka vile unasema ambao ni kama hili limenoga hili.
Labda movie gani ambayo ilishawahi kukupa ugumu kweli kweli kwenye kuitafsiri mpaka kichwa ikauma kwa stop kabisa, ukaenda kunywa maji kidogo ili ukabosti akili kidogo kwamba hii movie sio ya mchezo hii?
Ziko nyingi, lakini moja inaitwa Shakman ya J Devgan. Nilikaa nayo kama siku 3 hivi. Yaani kila nikifanyia kazi naona kama inanisumbua hivi. Lakini baadaye nikatuliza akili nikaona subiri kwanza. Mbona kama inanisumbua hii, zimenisumbua nyingi na nimezoeza hii. Basi nikaenda nayo na kweli wakaipokea watu vizuri na wala hakuna mtu alilalamika.
Hiyo ndio ilikuumiza kichwa.
Ya, naikumbuka hadi leo.
Sio ya mchezo hiyo. Hizi nyingine muda mwingi unatereza tu.
Napiga zinaenda.
Nimeona unaangalia movie nyingine hapo. Ile ni movie ya aina gani hapo ndani nimekuta umeangalia hapo?
Ile ni movie ya action, ni mpya. Imetoka. Kwa hiyo tunaikagua pale ili tuweke maneno tuipeleke sokoni. Yeah.
Unaona jana umepost pale kwenye Instagram ukasema kwamba jamani hii kazi mpya imetoka hii.
Ndio.
Weka sauti tayari kabisa.
Kwa hiyo mitandao hii ya jamii inatusaidia. Ukipeleka trailer pale unaambia jamani picha hiyo hapo, basi watu wanakutafuta.
Kwenye magrupu huko wanakuja kucheki kazi zako kwa ajili ya kuhitaji movie tayari kabisa.
Tunasumbuliwa, ndio maana picha inatakiwa usipeleke kwanza kule, ukapeleka trailer kabla hujaifanyia kazi, kwa sababu usumbufu ni mwingi. Watu wanakuambia picha nzuri, mbona unaichelewesha? Kwa hiyo inatakiwa umemaliza uko nayo ndani, alafu ndo unaipeleka kwa trailer ile watu wanaangalia wakisema hii yenyewe vipi imeshatoka, ambia tayari ninayo. Basi mtu anakuja anachukua, safi, maisha yanaenda.
Tangu anze kutafsiri movie za Kihindi nadhani sasa hivi ni muda mrefu kidogo, zaidi ya miaka 20 na labda imekupa manufaa gani hii kazi yako ya kutafsiri movie za Kihindi ambazo sasa hivi zimesambaa Tanzania nzima, mikoani, vijijini, watu wanaenjoy kabisa kusikia sauti yako ukitafsiri movie hizi za Kihindi? Manufaa gani ambayo umeshapata mpaka sasa hivi kwa muda uliokaa kwenye kutafsiri?
Kwa sababu hii ndio kazi ambayo naitegemea. Maisha yote ambayo naishi mimi na familia yangu ni kwa sababu ya kazi hii. Kwa hiyo mimi naona nilipotoka na nilipo sasa kuna mabadiliko, na nahisi bado mabadiliko yatakuwa makubwa zaidi. Yeah.
Tafsiri movie za Kihindi.
Yeah.
Wakati naanza kutafsiri nadhani ulikuwa bado hujaoa, ulikuwa bado mwanafunzi, umeniambia ulikuwa bado mwanafunzi. Kwa hiyo mpaka siku ya kwanza kabisa ambayo ulimpata mchumba ambaye ni shemeji yetu, maana yake sasa kutafsiri kulikupa mke.
Nimepata sio mmoja, nimepata wengi tu. Lazima niwe mkweli. Yeah. Unakuta wengine wanapenda tu picha, basi urafiki, mambo mengine yanakuja.
Umo umo.
Unafuatilia PTV Tanzania